Teddy, haujui.
Safi shoga yangu.
Nataka nikwambie, yani huu mguu huu. Nilikuwa nakuja kwako nikupa ubuyu.
Mbea gani wewe shoga yangu?
Karibu.
Asante kaka. Kamo.
Mara habari za nyumbani.
Nzuri kaka.
Sasa nilichokuitia hapa, kwanza kabisa nikuulize, ndio unaitaka au uitaki?
Kaka, mimi ndo naipenda.
Sasa kwa nini shemeji alalamike? Sio mara moja wala mara mbili analalamika kwangu mimi, sema tu sipata muda wa kukuita.
Tatizo wewe kaka, unapenda sana kusikiliza ya shemeji. Mimi ya kwangu sikilizi.
Kama unaitaka ndoa, kwa nini unamsumbua mmeo?
Hapana kakaangu, simsumbui mimi yule.
Sasa kwa nini alalamike? Aje kwangu kulalamika? Amekuwa mtoto mdogo yule? Kwamba hajielewi?
Kaka, nataka nikwambie.
Hey, mwenzangu, nina bonge la ubuyu. Upo?
Ubuyu gani tena wewe shoga yangu?
Hey, nipata bonge la danga, tena danga danga haswa. Upo? Hey.
Makubwa.
Kijana hana hela. Mtoto zinamwagika mama. Maokoto. Upo? Hey, nipepeni bwana. Yaani nasikia joto yani hapa nilipo. Oh.
Shoga yangu.
Nini tena?
Ah!
Upo?
Shoga yangu. Danga tena?
Danga ndio.
Yule bwana vipi sasa?
Bwana yupi? Hey, alinioa. Kwa tumeita barua. Mwenzangu, yani hapa mjini tunaangalia maokoto. Nimemuacha, nimemteketa, nipo na yule anayenipa hela. Upo? Yaani naona napendeza hivi. Kazi ya yule jamaa. Upo? Mwenzangu, yani hapa mimi kila nikitohitaji napewa.
Shoga yangu namfanyia vibaya yule bwana yule.
Vipi kwanza umekula? Maana maneno yanayotoa hapa najua ya njaa hayo.
Kaka, yule unavyomuona shemeji yako. Yaani nyumbani pale. Yaani mwenyewe unamleta usingizi. Saa 12 hayupo nyumbani. Anaenda kunywa pombe. Kesho hivyo hivyo. Nisipouza mboga mimi watoto hawali. Na unavyomuona shemeji yako hivi. Nikimuita tukae chini tuyazungumze, shemeji yako anakuwa mkali. Nimeshindwa mimi kaka na mume wangu.
Kwa anakufanyia mambo. Mbona sijawahi kuona kuja kwangu kulalamika mpaka yeye anakuja?
Sijawahi kuja kwako.
Sio mimi sasa. Kwa mjumbe umeenda?
Sijaenda.
Hakuna hata majirani kwamba kuna mtu mzima ambaye anajielewa kwamba anaweza kaanilia akawakalisha mkakaa mkaongea.
Yaani kaka, hiyo nikuambie tu wazi.
Sijala shoga yangu.
Kwa maana na ukiendelea kuniongea hivyo, bwana wako mimi nambeba.
Basi yaisha shoga yangu. Shoga yangu.
Kanijua vizuri.
Ndio ulikofikia huko?
Oh. Eh.
Basi ameisha.
Hey.
Ulikuwa tu ushauri kwako.
Ndio hivyo.
Basi yaishe, nilikuwa nakushauri tu.
Eh, Aisha.
Ngoja niwaambie. Hapa tusije tukatafuta muda tu, maana hapa tunaongea sisi wawili. Yeye mtu mwenyewe hayupo na nini. Sasa mimi naomba hivi, kesho nataka niwakute nyumbani, nakuja. Tuzungumze, yani yeye akiwepo na mimi nikiwepo na wewe uwepo. Tuzungumze tuyamalize.
Haya kakaangu, nimeshakuelewa.
Watu wa kulumbana, maana mambo mengine tunaweza tunakaa tunaongea kama familia, sawa.
Haya kakaangu, nitashukuru.
Malumbano sio mazuri, maanake hiyo ni familia moja. Nyie kaeni chini muongee.
Haya kaka, asante.
Unapokea unajua nilikotoka hii.
Shoga yangu sinyanyase sasa.
Ndio yule bwana ambaye mtaki anaenda kale.
Ndio alikuwa nakushauri sasa.
Ndio hivyo.
Achana naye yule.
Hey, ndio hivyo.
Umeniokoa kwa leo.
Haya poa baadaye.
Achana naye yule.
Hey, siachani naye. Hizo unapokea za nini wewe?
Oya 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 oya.
Oh, askari hapa.
Oya uko wapi?
Mwanangu nipo.
Ah, mwanangu muda ndio huu bwana.
Ni mwenyewe nilikuwa na adha hapa nikufuate maana nikaona kama unachelewa vile.
Muda ndio huu hapa mwanangu. Vipi lakini?
Poa mwanangu.
Eh, muda ndio huu mwanangu, tuondoke.
Fresh.
Kitu zetu, muda ndio huu.
Hapo unanioneje mwanangu hapa?
Hapo fiti.
Hapa kofia nikiweka hapo mwanangu.
Hamna hapo, geuzia kwa nyuma hivi.
Eti eh?
Hapo tamkamata hapo.
Atachomoka kweli?
Hamna hapo.
Sana mwanangu, nakukubali.
Au sio?
Miaka buku.
Shwari.
Fresh basi.
Hapo ndio hivyo, ukifika pale wewe ni mwendo wa hivi tu.
Kweli? Eh. Eti eh?
Ya, yani
Lakini nakutegemea sana wewe mwanangu. Yaani wewe ndio kila kitu.
ndio hivyo, yani tutamaliza. Tu mapema kabisa tunamaliza.
Eti eh?
Yani zile pale ni pointi za mezani.
Da, nakubali mwanangu.
Yani chap chap.
Yaani wewe nakukubali miaka buku.
Sasa uwe serious, tukifika pale uwe serious.
Fresh mwanangu, ni wewe tu.
Sitaki mbelile mbelile, unajua.
Eh, haina noma mwanangu.
Eh, fanya kitu.
Eh.
Babu. Asanteni sana.
Hey. Kumbe wewe mwanaume mimi unijui.
Nabeba.
Mimi nikuomba uje kwangu eti. Unasemaje wewe fala? Hey. Yaani wewe kumbe unijui vizuri sio? Unacheza na akili yangu. Huu ni moto mwingine tena namba nyingine. Nikwambia kitu kimoja, mimi katika maisha yangu mimi sijawahi penda mwanaume hata siku moja. Sijawahi penda mimi nilivyo, nikwambie kitu kimoja. Alafu kingine usichokijua, pendagi mimi ni mwendo wa kudanga tu. Yaani nilivyo. Kuingiza hela maisha mengine yasonge. Upo? Si una familia yako na mke na watoto? Kwa nini sasa familia yako unanifuatilia mimi? Kwa lipi? Na kuomba uniache tena, uniache kabisa. Usinizoee vibaya, mimi sizoeleki ovyo. Aha, hey, unataka kunipiga mimi? Unaweza? Yaani hapa ni shosho, mbwaimba, yani ukiandisha namaliza. Sikuogopi kwa lolote lile. Umepima ukaangalia afya yako hiyo ulivyo. Mwenzako mimi hapa. Nimwasilia kitambo. Yaani huu yale na.
Mawazo ya Mungu ni tofauti na mawazo ya